Jioni ya leo. Muungano wa Kenya Kwanza umelalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha humu nchini, ukisema hali hiyo inazidishwa na watu walafi wanaojitafutia pesa za haraka bila kujali Wakenya wanaoteseka.
Kundi hilo ambalo liliongozwa na naibu wa rais Dr. William Ruto lilitoa wito kwa serikali kupunguza bei ya bidhaa kabla ya kuondoka afisini.
Ruto na kundi lake la Kenya Kwanza walizuru eneo bunge la Makadara jijini Nairobi na kuahidi kuimarisha biashara ndogo ndogo na za kadri.
Ilikuwa siku ya pili ya kampeni za muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Nairobi. Baada ya kuzuru eneo bunge la Starehe hapo jana, naibu wa rais William Ruto aliongoza kundi hilo kuzuru eneo la Makadara ili kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa bottom up. Naibu wa rais William Ruto alitoa wito kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi kuunga mkono azma yake ya kuwania urais kwa vile anafahamu masaibu yanayowakumba watu wa chini katika jamii.
Kama mtu hajawahi kulala njaa, anajua njaa ni kitu gani? Kama mtu hajapiga lami mpaka kiatu iraruke, atajua jobless ni kitu gani? Ndio tunasema mwaka huu tunaweka serikali ambayo inaelewa mtu jobless ni mtu wa aina gani, anaelewa mtu amelala njaa ni mtu wa aina gani.
Ruto alisema kuwa analenga kubuni serikali ambayo itaimarisha biashara ndogondogo na za kadri.
Hatuwezi kukubali uchumi inayofaidi watu wachache. Tunabadilisha mwaka huu, tunaanza na mwananchi mdogo hapa chini, tunaanza na mama mboga hapa chini, tunaanza na mtu wa boda hapa chini, tunaanza na mtu wa kioska hapa chini.
Kundi hilo la Kenya Kwanza lililalamikia gharama ya juu ya maisha nchini na kutoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kupunguza bei za bidhaa za kimsingi.
Hatutaki hawa jamaa wadanganye kwamba maisha ama gharama ya maisha imeenda juu kwa sababu ya vita kati ya Russia na Ukraine. Tayari gharama ya maisha ilikuwa imepanda. Wasitudanganye ati kwamba vita ndio inaharibu maisha hapa.
Mabwenyenye wako kule, mwananchi yako hapa chini. Na sisi Kenya Kwanza tunawaletea serikali ya awamu ya tano ya kuteremsha bei ya unga, ya kuteremsha bei ya mafuta, ya kuteremsha bei ya sukari.
Tungetaka kumwambia rais, hapana ita sisi kuja hapa kwa ground, wananchi wakwambie wako na njaa. Kuja hapa kwa ground, vijana wakwambie hawana kazi. Kuja hapa ground wakwambie bei ya chakula imeenda juu zaidi. Wanasema hawataki kuniunga mkono ati kwa sababu naongea lugha ya mahasla na wao wanataka kuongea lugha ya mabwenyenye. Mimi nauliza nyinyi, tutakubali kupangwa na mabwenyenye na hao watu wa mahasla huko Nairobi?
Kundi hilo lilieleza matumaini kuwa litashinda uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, huku likisema kuwa litalinda kura zao kutoka kwa wale ambao linadai kuwa wanapanga njama za kuiba kura. John Jacob Kuria, Darubini.